Hapana, katoka. Niambie.
Hili jambo lilikuwa linamhusu mwenyewe.
Ah, sawa basi, akija namwambia.
Mjini patakuwa leo nacheka, kesho nalia, njia inazunguka, watu wanapotea, jina kubaki. Ukikosa huruma, nani atakutetea? Maisha ni fumbo, usiwe kijua, usiache roho ishome.
Habari ya saizi?
Salama. Habari ya kwako?
Habari ni safi.
Kuna kitu nitaka nikuulize kama utajali.
Ndiyo.
Hivi unajua nini kuhusu kifo cha mamake Njulio?
Siwezi nikupa taarifa iliyo sahihi kwa sababu pindi tukio linatokea mimi sikuwepo, nilikuwa safarini. Kwani we nani?
Mimi Shamda.
Okay, nashukuru kufahamu. Ila kama unataka kuzijua taarifa hizi kwa undani zaidi, nipe muda. Nitakapotulia nitakutafuta.
Sawa, nisaidie namba yako kama utajali.
Unaweza ukaandika kwenye simu yako 0749800590 mwisho.
Nimekuwa mtu wa mawazo, kila nalopanga lanigomea. E Mungu Baba nionyeshe njia, E Mungu Baba nisaidie, Baba nisaidie. Oh, eh. Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, Mungu nisaidie. Maisha yangu, maisha yangu.
Suzi. Suzi. Vipi mdogo wangu? Mbona kama leo hauko sawa?
Kaka, watu ndivyo walivyo dunia hii.
Kwani kuna nini mdogo wangu?
Ngoja mara moja nakuja.
Sawa, nimekuta.
Mwenyekiti, hivi hizi karata zinazoenea hapa mtaani kwetu zina maana gani?
Katibu, hizi karata zinaendelea hapa sijajua ina maana gani na nini chanzo. Hapa nilipo nimechanganyikiwa na sielewi nianzie wapi.
Mwenyekiti, hii swala tuwe makini, maana huu mtaa wetu hauko salama.
Ni kweli, ni kweli kabisa, hapako salama. Yaani hapa nilivyosema kwamba nimechanganyikiwa, sielewi nianzie wapi kabisa. Ninasikia lakini nafsi yangu inashindwa nianzie wapi.
Nikwambie kitu mwenyekiti, sasa hili swala ngoja kwanza niachie mimi jaribu kulifanyia upelelezi, nione limetokea wapi na linaelekea wapi.
Ndiyo, jambo jema, natamani ufanye hivyo ili tujue chanzo ni nini na mwisho wake pia ni nini. Nakutegemea na nakuamini sana katibu.
Wala usijali, usijali mwenyekiti.
Nashukuru sana,
Ngoja nikuache kidogo ukiendelea na kazi, ngoja nikafanye majukumu mengine.
asante sana.
Mtoa kiaja.
Chani ni staa zinabana, kilio cha mbali kinasikika ndani. Ngejua ni damu, si maneno mitaani.
Ni surprise. Karibu ndani.
Ah, asante. Hivi nilikuwa napita kuna sehemu naelekea, nikaona nipitie.
Sawa, tufahamiane hata kwa ufupi kidogo. Karibu sana, hapa ndio nyumbani.
Asante sana, nimekaribia.
Umepajuaje hapa?
Ah, nimeulizia maana kuna sehemu nilikuwa naelekea, nikaona nipitie.
Sawa, tunaweza tukafahamiana kiufupi.
Basi.
Maisha yako yakoje mpaka umefikia huko?
Ah, mi maisha yangu ni magumu sana, na hata kufika kwangu hapa kuna mtu nilikuwa na connection naye ya kazi, lakini nimefika, nampigia hapatikani, muda mwingine kupatikana, simu zangu hapokei. Kwa kiukweli nilikuwa mtu wa kukosa mwelekeo, na hadi sasa sijui maisha yangu yakoje mwishoni.
Da, pole sana kakaangu.
Asante. Vipi hapa, unaishi na nani?
Naishi na kakaangu.
Okay, mimi nilikuwa napita, ila kesho kama nitakupata muda tutakuja tuongee vizuri.
Sawa, karibu. Kesho na zawadi yako.
Asante, nitakaribia.
Mwenyekiti, hiki kifo cha mama yake na Njulio mimi sijakielewa. Alafu amekufa kikatili sana. Mimi nafikiri sheria ingechukua hatua yake.
Katibu, katibu, hapa hakuna cha sheria wala hakuna cha hatua. Kwanza hata waliomuua mimi nawapongeza, wamefanya jambo jema. Mimi katika mtaa wangu huu wachawi siwataki. Yaani hapa hakutachukuliwa hatua wala sheria. Mimi nawapongeza hata waliofanya tukio hilo.
Mwenyekiti, nikuulize, hivi unafahamu kuwa serikali haitambui uchawi?
Sawa katibu, wewe mwenyewe ngoja nikuulize swali. Wewe uchawi unajua upo au haupo?
Uchawi upo.
Basi kama wewe unafahamu uchawi upo, katibu, mchawi sio mtu mwema. Mchawi anaweza kukua wewe leo, kesho akaniua mimi, akaua hata watoto wetu, kwa sababu yeye ametangulia na sisi tuko njiani, tutamkuta mbinguni. Mimi nawapongeza kwa hilo. Kwa hiyo sina mjadala juu ya hilo. Nikutakie siku njema.
Nashukuru kwa hilo. Ila mwenyekiti, kumbuka aliyekufa sio nguruwe. Mimi sijapenda.
Karibu tena.